Makali ya ukame yanapoendelea kuwang'ata wengi, naibu wa rais Rigathi Gachagua amezindua kamati itakayopokea msaada kutoka kwa Wakenya ili kuuelekeza kwa Wakenya walioathirika na ukame.
Hata kama muko na pesa watu ya media, mniwachie kidogo ile mnaweza kuwa nayo cash, ndio tupangane hapo mbele mambo ya free airtime and space.
Rai ya naibu wa rais ikiwa kwa Wakenya wanaopokea mshahara kutenga mgao kiasi, hapa akisema tayari wanajeshi na maafisa wa NYS wamekubali kutenga mshahara wao wa siku moja ili kuwafaidi walioathirika.
And various stakeholders who support us in saving the lives and livelihoods of our people. We appeal to Kenyans of goodwill to contribute a percentage of their salaries to pay to a pay bill number that will be established soon by this committee. Our men and women in the Kenya Defence Forces have offered to forego one day's salary to contribute to the response kitty. The National Youth Service has followed suit.
Mkurugenzi mkuu mtendaji wa kampuni ya Safaricom Peter Ndegwa akiwarai Wakenya kutoka ngazi tofauti kutoa msaada wao ili kuwasaidia Wakenya ambao wanaishi katika kaunti zilizoathirika. Ndegwa akishikilia kuwa ipo haja ya kuangazia njia bora za kukabiliana na ukame huu siku za usoni, ikiwemo kuchimba mabwawa, jambo ambalo liliungwa mkono na naibu wa rais Rigathi Gachagua.
We are aware that there is need to look at long-term interventions to mitigate the effects of the perennial drought and the climate change, which has been blamed for the current situation. There is no doubt that the multiple impacts of climate change are disproportionately more damaging to countries such as ours than any other parts of the world, despite the continent contributing the least to creating the climate crisis.
Kando na hayo, Wakenya walio na mkono mrefu wameonywa dhidi ya kuutumia mkono huo kuwapokonya Wakenya msaada uliotolewa. Naibu wa rais akisema sheria itachukua mkondo wake kwa walio na tamaa hiyo.
Who want to take advantage of this initiative to con the people of Kenya money. We want to tell conmen and fraudsters and all those people who want to take advantage of this very difficult situation that they will not know peace in their lifetime. Taking advantage of this situation to con people money when people are hungry, when people are dying, is not only ungodly but unacceptable.